Maji wa DSS TV leo katika wilaya yetu ya Momba, kwa maana ya mji wa Tunduma. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Momba anafanya majumuisho katika mji wa Tunduma.
CCM hoye! Na usipofurahi CCM huwezi kupata mahali pengine pa kufurahi. Hapa ndio mahali pa kuondoa misongo yote uliyoipata kutwa nzima, hasa ukivaa shati la kijani. CCM hoye! Waheshimiwa viongozi wa chama hiki CCM, wenye viti, makatibu, wenye viti wa serikali ya CCM, maafisa watendaji wa serikali ya CCM, katibu wetu tarafa mpya mama, nilikuwa sijakujua na mimi mgeni kama wewe. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Msifu Yesu Kristo. Kristo. Nilishapita nikajitambulisha. Sina haja tena ya kujitambulisha. Kuna mtu ambaye anielewe? Na namba yangu niliwaachia. Sekretariat ya wilaya tulianzia tarehe 15 mpaka tarehe 26 tulikuwa kwenye kata tukionana na halmashauri kuu za kata na watendaji wetu wa serikali kwa ngazi ya kata. Katika ziara hii tuligawanya makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa kule bondeni Momba. Kundi la pili likawa hili leo. Baada ya kuwa tumezunguka kila kata, yapo tuliyoyaona, lakini na ninyi yapo mlioyaona dhidi yetu. Ingekuwa si busara tukafanya ziara yetu tukaachana tulivyo, na pengine ingekosekana hata maana ya kuja kwenu. CCM oye! Tukadhani sasa leo tupate nafasi ya mazungumzo ya pande tatu dhidi ya sisi watu tuliokutana. Upande wa kata, viongozi mseme mlioyaona, na kama kuna kitu mmejifunza mtuambie, lakini muwe huru pia makosa mlioyaona ya secretariat ambaye nilikuwa naiongoza mimi kama mwenyekiti wao, kwamba katika mwenendo wa ziara hii hiki tunadhani sicho. Mapokeo ya umma, mapokeo ya halmashauri kuu zile, maono yao ni haya. Kundi la kwanza. Kundi la pili, tuisikilize serikali, watazungumza nao, tuwasikie wameona nini, wanashauri nini, na je, wanadhani ajenda tuliyoanzisha ya kuunganisha chama na serikali kwa ngazi ya kata ina tija au wangeshauri vinginevyo? CCM oye! Lingine tutazungumza meza kuu tuliyoyaona, ili katika jumla hiyo ya watu watatu hao tukatengeneze ajenda na password ya kuondokea. Ili neno password liko jeshini, neno la kutokea. Tukisema Tunduma neno la kutokea ni kushinda, basi tunaondoka nalo hilo, na kwamba ukisema kushinda kasema kushindwa ni adui.
Tunawapongeza sana, lakini leo tumekuja tuwape hali mpya kwamba spidi walionao sasa waiongeze mara mbili ya walivyokuwa, ili wananchi wetu waendelee kupata huduma za serikali, na ili chama tunapofika kwenye uchaguzi sisi hawa mabwana watuachie ilani yetu ikiwa imetekelezwa, ili tuweze kupambana na mambo mengine huko majukwaani, sababu tunajua wao wakati wa uchaguzi hawataruhusiwa kuingia kwenye majukwaa. Sisi wanasiasa ndio tutaingia kule kuyasema yale ambayo wao wameyafanya kwa niaba yetu.
Na kwa kweli niwapongeze sana, wamefanya kazi kubwa, kazi ambayo imewafanya vyama vingine vimekosa hoja. Hawana hoja kabisa kwa sasa. Na tunataka tulaani matukio yanayoendelea kwa sasa. Watu wanakwenda misibani, kuna baadhi ya vyama vinauza sare zao kwenye misiba. Hiyo ipo. Kwa hiyo nataka tuwaambie watumishi wetu, endeleeni kuchukua hatua, kwa sababu misiba hii ni matatizo ya watu. Watu wanakuwa wana majonzi, lakini kuna chama kinakwenda kufanya biashara kwenye msiba. Kwa hiyo tuwaombe watendaji wetu muwe imara katika kuwashughulikia watu wa namna hiyo. Hatutaki kuyaona, na tukiona yanachelewa chelewa hivi mnachelewa kuwashughulikia, sisi wenyewe tutaweza kufanya kazi hiyo. Mtuunge mkono.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Oscar Israel Masebu, ni mwenyekiti wa kata ya Katete.
Okay. Tumeona sasa tumepokea ujio mpya kwa maana ya chama kwamba katibu wa wilaya ya Momba sasa hivi ni mgeni na ametembelea kwenye kata yako. Kimefikiria kuwa mtu huyu aje hapa. Unaona kwenye chama kitaongezeka kitu gani sana kwa maana ya uhai wa chama katika wilaya ya Momba?
Asante. Mimi nafikiri kwa ujio wa katibu mpya kutaleta hamasa kubwa, na kwa sababu hata hivi kasi aliyokuja nayo ni nzuri, kwanza ya kutuelimisha na kutuweka pamoja, na kwenye utembeleaji wake kwenye kata umeleta changamoto nzuri ambazo zinatupa msisimko kwamba tunaweza tukapata ushindi kwa kupitia katibu huyu.
Asante. Pengine kuna changamoto ambazo mnazo kwenye kata zenu. Unaona yuko kwa kiwango gani kikubwa sana ambacho unakiona kwamba anaweza kutatua migogoro na kuhakikisha kuwaacha kata ikawa salama wakati huu ambao akiwa anafanya ziara zake?
Asante. Mimi nafikiri huyu bwana yuko vizuri na atatutatulia changamoto zilizopo kwenye kata, kwa sababu hata changamoto zingine tulizomtupia zingine zimetatuliwa hapo hapo, na jinsi tunavyoendelea kuishi naye nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Majumuisho ya leo unayaonaje? Yako sawa?
Majumuisho ya leo hayajawahi kutokea na naweza nikasema ni Krismasi mpya. Ni majumuisho mazuri sana.
Okay, kwa maana ya kwamba sasa wanachama wa CCM wategemee kitu kikubwa sana kutoka Momba sasa.
Na wanachama wa CCM kwa majumuisho ya leo wategemee upya, tunarudi kwa kasi mpya kwenye matawi yetu na makata kata zetu kwa ajili ya kuimarisha.
Mimi kwa jina naitwa Gai Ramadhani Msuya,
Okay. Ni mwenyekiti wa kata gani?
kata Ndalambo.
Kata Ndalambo. Kata ya Ndalambo tunaona kwa mara ya kwanza mliongozwa na chama kingine, lakini sasa mnaongozwa na nyinyi wenyewe ndo mnatawala. Na sasa mmepokea katibu mpya. Unaona kitu gani ambacho unaona kama taifa wamefikiria vizuri kuwaleteni huyu katibu ambaye ni mpya?
Ya, ni kweli kwanza tunamshukuru Mungu na tunakishukuru chama taifa kwa kuweza kutuletea katibu huyu mpya, kwa sababu kwa muda mfupi tu huu aliokuja amekaa hapa, amefanya ziara katika jimbo zima hili la Momba na amekutana na viongozi wote wa chama ngazi ya kata.
Okay. Okay.
Mwelekeo wake unavyoonyesha ni mwelekeo mzuri. Na ni kwamba sasa hivi chama kiko katika hali nzuri.
Okay.
Yani chama kimesharudi katika mstari, na hususan ukiangalia kwamba kuhusu hawa viongozi wa wilaya wanaoletwa hapa kwenye wilaya yetu ni viongozi ambao wanachapa kazi na ni viongozi ambao wanakipenda chama na ni viongozi ambao wanaelewa nini wanachokifanya. Yeah.
Asante. Pengine amepita kwenye kata yako, amekutana na changamoto ambazo wewe umeziwasilisha hapo. Unaona uwezo wake wa kutatua ukoje?
Kwa kweli nilivyomuona uwezo wake wa kuzitatua ni mkubwa, kwa sababu katushauri, katuelekeza nini tunatakiwa sisi kama viongozi wa kata tufanye, na kunapokuwa na changamoto tunatakiwa tujipange vipi. Yeah.
Kwa tutegemee huko mbeleni CCM itakuwa sawasawa katika wilaya yetu ya Momba.
Yani hilo naamini kabisa kwamba kwa siku zinazokuja na chaguzi zinazokuja jimbo letu tutafanya uchaguzi vizuri sana na tutashinda.
Naitwa Geoffrey Sampa, jina maarufu naitwa Kingai.
Okay, asante. Leo tuko kwenye majumuisho ya wilaya nzima kwa maana ya katibu wa wilaya alikuwa ana ziara katika majimbo yote ambayo yako kwenye wilaya yetu ya Momba. Unaona ziara yake pengine kwenye kata, unaona alipita kwenye kata yenu, namna uwezo wake wa kutatua migogoro na kuhakikisha chama kinasonga mbele. Hii kuna kitu chochote ambacho wewe unaona kiko sawa?
Kwa ujumla katibu wetu wa wilaya yuko vizuri zaidi. Ina maana anafufua nini kata zote.
Okay.
Ili zikae sawa, maana tunakwenda kwenye uchaguzi za serikali za mitaa. Ndio maana ameamua kutembelea kata zote ili kuangalia chama je kimekaa namna gani katika mambo ya kisiasa katika mji wetu wa Tunduma.
Uchaguzi huko, unaamini kuwa sasa tunaweza kuwa mzani ukawa uko sawa tofauti na hapo mwanzo?
Ndiyo, mzani uko sawa kwa sababu tumekaa vizuri sasa hivi kisiasa na kichama vile vile. Ndio maana sababu ya katibu wa wilaya, ndio maana anatembelea kata hadi kwenye matawi, anakuwa na ziara hizo kuangalia hali ya kisiasa ikoje katika ngazi zote.
Muimbo Simpasa, mwenyekiti wa kata ya Kapele CCM.
Aha, okay. Kwa sasa tumeona mlikuwa kwenye mkutano wa majumuisho wa wilaya nzima. Leo wewe kipi ambacho umekiona kiko sawa upande wako na unaona kweli katibu amekuja kwenye wilaya yetu ya Momba anatosha kabisa?
Okay, kulingana na uzoefu wangu wa siasa, nimeona kuna mabadiliko ambayo ni chanya kwa katibu wetu huu wa wilaya.
Okay.
Kwa mfano, katika ziara yake alikuwa anatoa maelekezo ambayo hatujawahi kupata kichama, hivyo imepelekea kwamba kila kiongozi ajue wajibu wake jinsi ya kusimamia serikali.
Okay, sawa. Okay.
Ndio.
Sawa. Pengine wewe ulikuwa na changamoto zako ambazo unazo huko, huenda mgogoro iwe na serikali au iwe na baina ya wewe na viongozi wengine. Umeona ni hatua gani ambazo wanazichukua hasa pale ambapo umempelekea migogoro yako?
Okay, unapompelekea migogoro, yeye anachouliza kwanza chanzo ni nini? Na cheni ambayo imekatika kwenye kata yangu ni baina ya serikali na chama.
Okay.
Manake viongozi wa serikali wao wanafanya yale wanayotaka wao, na unapomuuliza kwamba kwa nini umefanya hivi, anakuwa hana majibu ya kukujibu, lakini mambo yanakuwa wazi.
Okay. Okay.
Ndio
Asante. Kwa sasa unaona kuna tumaini jipya ambalo limekuja katika wilaya yetu ya Momba, lakini pia katika kata yako ya Kapele.
tumaini langu sana sana kwa katibu wa wilaya, tuseme sekretariat ya wilaya,
Okay.
ni kwamba wao wamekuja na gia mpya
Aha. Aha.
ambayo tutaenda nayo kama viongozi ili kusimamia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na kuwaambia watu waifahamu serikali vizuri, na yale maagizo ambayo yanatolewa na Mheshimiwa Rais watu wasiyabeze,
Okay.